Basi asante sana, asante sana wanazengo, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wababe wa kivita. Basi na ijue Afrika na wale wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Lengo kubwa basi ni kupata taarifa, kupata maarifa, pamoja pia lengo kubwa pia ni kuhakikisha kwamba basi watu tunaishi maisha halisi ama maisha halisia na kuepuka kuishi maisha yale basi ambayo ni maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga. Sasa huko nchini, huko ulimwenguni mambo bado ni fukuto, bado mambo ni ya moto, na wanasema Waswahili kwamba basi dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia siku zote kwamba Marekani ndo amejipa jukumu la kuwa yeye ndo kiranja mkuu, kiranja wa demokrasia duniani. Tumekuwa tumezaliwa, tumekuta hivyo kwamba Marekani yeye ni kiranja wa demokrasia duniani, ndo baba, ndo anayeamua, na bunge lake ndo bunge lenye ushawishi mkubwa, ndo bunge lenye nguvu duniani. Yaani bunge la Marekani ndo linapanga dunia ielekee wapi, dunia iende wapi. Na itakumbuka pia hata vita vya Urusi na Ukraine, bunge la Marekani Congress walikaa chini wakatenga bilioni 40 kwa ajili ya kumkopesha Zelensky ama Zelensky, Myahudi wa michongo, ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa na hivyo itabaki kuwa hivyo siku zote. Kwa hiyo ukiangalia hivi ninavyoongea ni sasa, tumekuwa tukizungumza mengi kuhusu Marekani pamoja na kufadhili ama kuunda magaidi, na nilishawaambia mwaka jana mwezi wa 3, mwezi wa 4 katika chambuzi zetu mbalimbali, mimi na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, tuliwaambia kwamba Marekani anapoona hali ni ngumu, anapoona ameshindwa vita, anapoona hana namna yoyote ya kuweza kufanikisha malengo yake, basi Marekani huyu amekuwa mwepesi wa kuunda magaidi. Watu wakaanza, oh, Mpoki wewe ni muongo, unaongea uogo uogo. Marekani anapokuwa anashindwa kukamilisha malengo yake, siku zote amekuwa mwepesi wa kuunda makundi madogo madogo ama kutengeneza ugaidi ili kumdhoofisha adui yake. Na imekuwa hivyo na itabaki hivyo siku zote, na tumeshuhudia haya Syria, Islamic States. Ni nani aliyeanzisha Islamic States? Ni nani aliyeanzisha IS? Ni nani aliyekuwa mfadhili mkubwa wa IS? Ni nani aliyekuwa anawapa silaha wanamgambo wa IS? Ni Marekani huyo huyo hapo mwanzo, wakimtumia Ali Baghdadi ama Simon Ballon, ambapo wengi pia hawafahamu hili. Lakini pia vile vile hata Al-Qaeda kipindi hicho miaka ya nyuma, kipindi ambacho ujamaa umechachamaa, Urusi ana nguvu, ana ushawishi mkubwa. Nani aliyeunda kundi la Al-Qaeda? Nani aliyemfadhili, aliyemsaidia Osama bin Laden na baadaye akaja akamuua? Aliyemsaidia Osama bin Laden, aliyempa nguvu Osama, aliyempa silaha Osama, akamfuga, akamtunza, akamtuma Afghanistan kwenda kupambana na siasa za kijamaa, ni Marekani huyo huyo. Ni Marekani huyo huyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba Marekani mara nyingi anaposhindwa vita huwa anaunda magaidi, na taarifa zilizopo ni wazi kwamba inasemekana Marekani anakusanya vijana zaidi ya 10,000 Mashariki ya Kati ama duniani kote ili kuwafanya kuwa magaidi waende wakafanya uhalifu huko nchini Urusi, nchini Moscow. Utasema, oh, kwani Mpoki umeyajulia wapi haya? We Mpoki ni muogo, umeyatolea wapi haya? Nasema hivi, iko wazi kwamba sasa hivi taarifa zilizopo, taarifa za chini kwa chini zilizopo, Marekani amekusanya vijana zaidi ya 10,000 duniani kote kuwaandaa mahususi kwa mafunzo waende wakafanye ugaidi ndani ya serikali ya Urusi, ndani ya serikali ya Vladimir Putin huko nchini Urusi. Kwa sababu Marekani akishindwa vita, mara nyingi amekuwa akikimbilia kwenye kuunda ugaidi. Na taarifa zilizokuja zingine, taarifa zingine ambazo zimetoka, Hivi majuzi nasema kwamba Marekani huyu, unakumbuka walikuwa wanazungumzia juu ya ulipwaji wa bomba la Nord Stream, bomba la Mjerumani. Nakumbuka walikuwa wanazungumzia kwamba mwezi wa 9 mwaka jana 2022, bomba la Nord Stream 1 kutoka Moscow mpaka nchini Ujerumani, bomba hilo lilikuja likaonekana kwamba lina hitilafu mahali fulani, na bahati nzuri sana Urusi akaenda akalizungumzia hilo Umoja wa Kimataifa, lakini wakampuuza. Akasema Marekani amehusika, wakampuuza. Akasema pia mataifa ya Umoja wa pia yamehusika, pia wakampuuza. Tafiti zimeonekana, tafiti zimekuja, tafiti zinasema kwamba aliyehusika na ulipwaji wa Nord Stream ya bomba la Urusi la gesi kubwa duniani ni Marekani kwa kusaidiana na Sweden. Marekani taarifa hizi amesema ni za uongo, yeye hahusiki, lakini taarifa utafiti, baada ya utafiti kufanyika kwa kipindi cha miezi yote hiyo sijui mitano, utafiti unasema kwamba aliyehusika na ulipwaji wa bomba la gesi kubwa kutoka Moscow kwenda Ujerumani sio mwingine ni Marekani na Sweden. Ndio maana wanasema kwamba Marekani akishindwa vita mara nyingi amekuwa akikimbilia kwenye kuunda ugaidi, anaanza kufadhili ugaidi akishindwa vita. Na jambo lingine, tumesikia taarifa hivi majuzi kwamba kwanza zilianza taarifa za maputo, mapulizo yale ya China katika anga la Marekani, mapulizo yale yakazua taharuki. Marekani anahangaika huku na kule, mara helikopta, mara meli vita, mara ndege za kivita, mambo kibao. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ndo Marekani akayatungua, akasema kwamba yalikuwa ni mapulizo ama maputo ya Mchina, yalikuwa ni maputo ya kijasusi katika anga la Marekani, yalikuwa kwa mbali sana, high altitude. Lakini mwisho wa siku baada ya kama siku tatu kasikia taarifa kwamba Marekani tena ametungua vitu vingine angani, vitu ambavyo havijulikani. Yaani Marekani katungua vitu visivyojulikana huko angani. Wakasingizia wao ni UFO, mara ni vyombo UFO. UFO vinaitwa unidentified flying objects, ambao ni UFO, ni aina fulani ya mfumo kama wa ndege hivi ambao mara nyingi katika imani za kusadikika, iwe ni kweli ama ni uongo, kama vyombo hivyo UFO mara nyingi vimekuwa vikitumika ama vikitumiwa na aliens ambao ni viumbe kutoka sayari nyingine. Sasa Marekani akasema kwamba wametungua UFO. Wametungua UFO ambazo zilikuwa zipo zinaambaambaa kwenye anga la Marekani. Wametungua UFO. Sasa aliyekuwa mmoja afisa usalama na jasusi aliyekuwa anafanya kazi katika kitengo cha FBI ambaye namzungumzia Edward Snowden, ambaye mwaka jana alipewa uraia wa moja kwa moja ndani ya serikali ya Moscow, kwa sababu Edward Snowden ni mmoja ya vijana hatari zaidi ambao anatafutwa na Marekani kwa kuvujisha siri, kwa kuvujisha nyaraka za siri za Marekani kwa mataifa ya Ulaya na Urusi na China. Sasa anatafutwa. Sasa amekaa uhamishoni muda mrefu sana, lakini mwaka jana mapema sana mwezi wa 5 nahisi Urusi alimpatia uraia wa kudumu Edward Snowden. Amekuja jana amesema kwamba wanavyosema wa Marekani kwamba wametungua chombo ambacho kilikuwa hakijulikani ama UFO, unidentified flying object, akasema hizo taarifa ni za uongo na Marekani ni waongo, hawana uwezo wowote ule wa kutungua UFO. Na akasema bora ingekuwa UFO, ni upuuzi na ujinga wa kuhadaa ulimwengu, kuficha ukweli wa kwamba yale maputo ya China yaliwachemsha. Akasema ni ujinga na uongo wa kwamba eti Marekani UFO, hakuna ukweli wowote ule.